The Holybook.
Yapo maswali mengi yanapasua vichwa watu wa betting, yaani watu wa mikeka, ya jinsi gani unaweza kushinda fedha kupitia betting. Ligi gani bora? Timu gani uipe, timu gani usiipe? Timu gani zikikutana huwa zinatoa magoli mengi? Haya yote ni maswali ambayo yamekosa majibu sahihi kutokana na wadau wengi kutoa majibu ya uongo. Lakini leo katika The Holybook nitaenda kutoa tips za uhakika na kusahau kabisa habari za kuliwa. Ungana nami.
The Holybook. Kama unapenda kujaribu bahati yako kwenye michezo ya kubashiri, yani betting, mpira wa miguu, hapa kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Namba 1, elewa michezo na timu. Kabla ya kuweka beti yako, ni muhimu kuelewa michezo na timu za mpira wa miguu. Jifunze historia ya timu na jinsi zinavyofanya vizuri kwa sasa. Namba 2, fanya utafiti wako. Yaani, kabla ya kufanya beti yako, fanya utafiti wa kina kuhusu timu zinazokutana na matokeo yao ya awali. Tathmini vikosi, timu na hali za kiafya za wachezaji. Namba 3, tumia mikakati ya kubashiri. Kuna mikakati mbalimbali ya kubashiri inayotumiwa na wachezaji wa mpira wa miguu. Kujifunza mikakati hii kunaweza kusaidia kuongeza nafasi yako ya kushinda. Namba 4, usijaribu kufidia hasara. Yaani, kama unapata hasara kwenye beti, usijaribu kufidia kwa kuweka beti kubwa zaidi. Badala yake ni bora kuacha na kujiandaa kwa mechi inayofuata. Namba 5, tumia fedha unazoweza kupoteza. Kumbuka kuwa kubashiri ni aina ya kamari, na hivyo ni muhimu kutumia fedha ambazo unaweza kupoteza bila kusababisha athari kubwa kwenye maisha yako ya kifedha. Usijaribu kuweka beti na pesa za kulipia mahitaji muhimu kama chakula au kodi. Namba 6, jisimamie. Jifunze kudhibiti tabia yako ya kubashiri na kutambua wakati unaopaswa kuacha. Kama unahisi kuna tatizo la kulevya, yani umekuwa addicted kwenye kubashiri, tafuta msaada wa kitaalamu. Maana betting ni kama sigara au pombe. Ukiwa unafanya kila siku, basi utakuwa mlevi, yani addicted. Swali walilonalo watu wengi hivi sasa, je, ni nani aliwahi kula fedha nyingi kwenye betting, yani kamari hii ambayo tunaizungumzia? Kuna watu wengi ambao wamepata kushinda fedha nyingi kwenye betting, lakini kuna wengine ambao wamepoteza fedha nyingi kwa bahati mbaya. Kutokana na madhara ya kifedha na ya kijamii yanayohusiana na kamari, ni muhimu kuzingatia kubashiri kwa uwajibikaji na kutumia fedha unazoweza kupoteza, yaani zile fedha ambazo hazina umuhimu kama zile fedha unazonunua kachori barabarani na kama hizo. Hata hivyo, kuna baadhi ya watu maarufu ambao wamepata kujulikana kwa kushinda fedha nyingi kwenye beti. Mojawapo ya watu hao ni Ashley Revo, ambaye aliweka beti yake yote, yani fedha zake zote, yani dola za Kimarekani 135,300 kwenye meza ya roulette huko Las Vegas, na akashinda dola za Kimarekani 270,600.
Pia kuna mfanyabiashara tajiri wa Kijapani Akio Kashiwagi ambaye alikuwa maarufu kwa kucheza baccarat, yani mchezo unaitwa baccarat, kwa dau kubwa, na aliweza kupata kiasi kikubwa cha fedha. Ni muhimu kukumbuka kwamba ingawa watu hawa walipata mafanikio kwenye betting, hii haimaanishi kwamba kila mtu anaweza kufanikiwa. Kamari na betting zina hatari kubwa, hatari kubwa sana za kupoteza fedha na kusababisha athari mbaya kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo inashauriwa kuzingatia kubashiri kwa uwajibikaji na kutumia fedha unazoweza kupoteza. Ikumbukwe, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Yaani kama Ashley alikula fedha kwa kuweka kiasi chake chote cha fedha, haimaanishi kwamba na wewe ukiweka kielfu 10 chako, milioni 1, milioni 2 unaweza ukala. We bwana utaliwa. Kuliwa kupo, sio kula tu. Mfano mzuri huku mtaani kwetu kuna bwana mmoja atambulikaye kama Chamtumba. Aliwahi kuriski mali zake zote kwa kuweka betting na hatimaye alichoambulia ni kufilisika. Ikumbukwe, kamari ni mchezo wa kubahatisha, yani ni mchezo wa bahati nasibu. The Holy Book.
Leo ningependa kuwapa somo moja, yani muhindi wa uhakika ambaye nakuruhusu wewe kutia pesa yako. Mdau, hapa nakuruhusu hata utie kiasi gani cha fedha huwezi kupata hasara. Tia mzigo wako sasa hapa kwa mawazo yakini kabisa. Ushawahi kujiuliza tangu uanze kubeti umefanya maendeleo gani? Kiasi ulichokula na ulicholiwa, kipi kingi? Leo hii mtu kwa shilingi 500, shilingi 1000 anatarajia shilingi milioni 1, milioni 10 na wengine mpaka 100. Ukifuatilia mkeka wake una timu 15 mpaka 20. Puh, wallahi ulikuwa nami Profesa Ydon February